Nataka kwanza niwatoe hofu Watanzania na mashabiki zangu ambao mashabiki zangu kwenye wokovu wangu kuwa siwezi kuwaangusha na nipo pale for reasons. Nipo pale kwa sababu kuna kitu Mungu amenituma nacho, niko nacho pale.
Kwa Wema Sepetu.
Sipo tu nimejipeleka mimi, sikai kwa Wema, mimi nakaa kwangu Kinyerezi, niko kwa Wema kwa sababu maalum. Siendi tu na hata yule Juma asingepiga simu asingejua kama mimi niko pale. Sijui unanielewa? Ila nipo kwa sababu maalum. Yule ni dada yangu, ni rafiki yangu, kisa mimi nimeokoka siwezi kukaa naye mbali. Lazima ajue Mungu wa Aggrey ni Mungu aina gani. Na nikienda siendi tu kama zamani eti tunaenda tunapiga story, naenda na mipango.
Na mipango.
Yes, nina mipango na project zangu na vitu vyangu, lazima nikae naye chini tuongee hiki na hiki na hiki. Nikikusomea hapa Mathayo 9 mstari wa 10 na kuendelea unasema, ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Tunanielewa?
Ndio.
Wenye afya hawahitaji tabibu, bali ambao hawawezi. Yule Wema atafikiwaje na wokovu kama mimi sitakuwa karibu naye?
Mwenye afya njema huwezi kumkuta wodini.
Yes, mwenye afya njema huwezi kumkuta kwenye hospitali, huwezi kumkuta wodini amelazwa. Lazima uwafikie watu kama wale. Na hiyo ndo wito wangu mimi kwa Mungu wangu alivyoniita, wafikie watu wako wote. Watafikiwaje kama mimi nitakuwa mbali nao? Eh? Nitamfikiaje mwenye njaa kama niko mbali na mwenye njaa?
Nafsi yake Wema itabadilikaje ikiwa wewe ambaye umeokoka ukamtenga?
Niko mbali naye. Tutakaa tutapiga story, lakini kuna muda atajua mama Aggrey ana imani fulani hivi, hebu tusalini, tutasali. Yule Mungu anavyomtendea ndo anajua, ah, huyu Mungu ndo yuko hivi. Ndo hivyo mtu unavyojisi jinsi ya kumbadilisha mtu. Yeye unamwacha na kibonzo, unampa pap, unaondoka, Mungu anaendelea kufanya naye kazi. Kwa hiyo muda wa Mungu ukifika utafika, na hata hao wanaongea wataongea, lakini muda ukifika utafika. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi nataka niwatoe hofu watu wangu ambao wana amerudi kule sio na nini. Mungu wangu hatukubali nimzalilishe hata siku moja. Na shetani hawezi kujiinua. Hiyo ni kwenye process ya vitu vyangu ambavyo ni maagano yangu mimi na Mungu wangu. Siwezi kuacha eti wenzangu wanaangamia na mimi nimeondoka kule. Lazima wajue huyu Mungu wa Aggrey ni Mungu wa aina gani.
Ili pengine na wewe na wao mioyo yao
Uwe fikisha ujumbe, ondoka. Hujanikuta mimi na Wema sisi tuko maklabu kama zamani tunavyoendaga maklabu. Umesikia niko nyumbani kwake. Hujui tunaongea nini, hujui tumekaa tunafanya nini. Sijui unanielewa.
Kumbe situation iliyotokea ni kwamba Juma alipiga simu.
Alipiga simu, walikuwa wana kazi waende Nairobi. Na Wema alikuwa ashajiandaa kwa ajili ya kwenda. Sijui ni kitu gani pale katikati kimeingia. Wema akakataa kabisa kwenda. Na mimi nadhani tu ni mipango ya Mungu. Mungu tu hakutaka ile safari iwepo. Kwa sababu wewe ukiangalia kule Nairobi wameenda kufanya nini? Kuna project gani wameenda kufanya? Kwa sababu Wema na taasisi Wema wa Mama ni anasemea miradi ya Mama Samia. Leo hii anaenda Nairobi kwenye birthday.
Kwenye birthday ya Loveness.
Eh?
Ni kama ilikuwa mipango ya Mungu Wema asiende kwenye ile safari.
Kabisa, kwa sababu angeenda, hebu wewe just imagine ndo ameenda vile. Leo ndo anarudi. Wewe umeona kile kilichoenda kufanyika. Yeye mwenyewe Juma alikuwa amekaa pembeni, hafanyi chochote. Amewacha watu ndo anasifia sifia matajiri. Kwa hiyo Wema angekuwa kazi yake kule kwenda kusifia watu matajiri. Hey, nimepanda kwenye gari ya huyu, hey, makelele. Sio vitu vya Wema sasa hivi. Wema amebadilika, anatakiwa kufanya maisha yake, ana miradi ya serikali anatakiwa kwenda kuisimamia, kuangalia sehemu mama alizofanya yeye akafanya na taasisi yake. Leo ukamfanyisha huko kwenye birthday ya watu. Pia akwenda kwa sababu Mungu aliingilia kati ile kitu. Na kama kuna hela alikula alifanya nini atairudisha. Ehe. Sio kama anashindwa kurudisha pesa.
Maana Juma akachafua kweli, ndugu yetu anasema amekereka sana na hilo jambo.
Sawa.
Na ndio sababu mpaka akataja kwamba Aggrey amerudi anaishi
Basi ndo ajue nilikuwepo pale kwa sababu labda nisingekuwepo angeenda na angeharibu. Labda nilikuwepo pale kwa sababu Mungu alinituma pia niwepo pale ili asiifanye hiyo alikuwa anataka kuifanya. Kwa sababu angeiharibu zaidi. Kwa hiyo kila ninapokuwepo sehemu kuna sababu ambayo inanifanya niwepo. Sikuwepo tu hivi hivi kujipeleka. Mimi sikai kwa Wema na kwangu na maisha yangu na biashara zangu zinahitaji kusimamia, tena sio biashara hii tu moja. Ninazo nyingi ambazo nyingine haziko machoni pa watu. Kwa hiyo kila kitu kinanihitaji mimi, kichwa changu ndo niongoze. Nikiwepo pale na kuwepo kwa reason. Na miradi yangu na mradi wangu mwingine ambayo Wema niko naye nafanya naye. Kwa hiyo lazima niweko pale ni nani tuweke vitu sawa. Kwa hiyo nilikuwepo pale pia ajue kwa sababu.
Yes.
Nimekwambia kwamba comment za Watanzania wengi kuna namna wameipokea tofauti. Umenikumbusha, nikaona moja comment ya mtu anasema kwamba da, hivi kweli Aggrey ameshindwa hata kupanga nyumba ya 120,000, basi angesema hata tumchangie kuliko kwenda kuishi kwa Wema.
Hawawezi pia kuchanga, walisema watanichangia gari, walichanga. Mimi Watanzania siwafuatishi hata kidogo. Wewe kama umebaki kwenye imani yangu mimi ya Kikristo, amebaki kule kwenye imani, umefurahia na ile imani yangu, baki kwenye imani yangu ambayo umefurahia. Sihitaji sadaka ya mtu, sihitaji mchango wa mtu, watoe sadaka kanisani. Sijakatika mikono, sijakosa kitu chochote kufanya. Kwa sababu walisema pia tuchanga gari, sijui ni walichanga. Mimi nakaa kwangu, nimepanga nyumba yangu na kila kitu. Na biashara zangu naweza kujimudu kwa kila kitu. Na hata ile gari ambayo walisema wao kununulia mimi sasa hivi nikiamua kununua nanunua muda wowote. Sihitaji msaada wa mtu, sihitaji sadaka ya mtu. Mtu anahitaji kutoa msaada, anahitaji kutoa sadaka, akatoe kanisani na iombee sadaka yake anavyoitoa kwenye madhabahu, ili yeye mtendee kitu kwenye maisha yake. Sihitaji msaada wa mtu yoyote. Nina kwangu, nakaa kwangu, nina maisha yangu, nina biashara yangu, na Mungu wangu ninaye, na anayejua mimi namtegemea Mungu, akaye akijua kuwa siwezi kumwangusha, na Mungu hayuko tayari mimi yeye aibike kupitia mimi.
Yeah.
Yes. Nikiwa kwa Wema niko naye for reason. Yaani nina sababu ya kuwa pale.
Kweli.
Sio nimeenda pale eti nimekaa tu. Si ningeongozana naye kila sehemu anayoenda.
Yeah.
Niko pale kwa sababu maalum. Na hakuna mtu akuniambia eti wewe usiende huko, usiende huko. Ah, ndo tufanye ndo mamangu mzazi. Nikikuwa siongei naye kwa sababu nimeokoka.
Yeah, kwamba achana kwa sababu
Mimi sijazaliwa Golgotha, sijazaliwa Bethlehem. Ni basi tu nimeamua mwenyewe niache hiki, niwe na hofu ya Mungu, niwe hivi. Na hata pia nipunguzie masononeko wazazi wangu. Nishakuwa mtu mzima, mtu mzima na mambo nilikuwa nayafanya yanaenda wapi na wapi. Nimeamua mwenyewe kupumzika, basi watu waniache.
Yeah.
Isifike muda tukakaa sasa tukaanza kukufuru Mungu. Yes, mimi nani? Jamani. Nimeamua mwenyewe kumfuata Mungu, niacheni basi na Mungu wangu. Najua jinsi gani ninavyodili naye, ninavyomwabudu. Basi wewe kama una imani na mimi, endelea kunifuatilia, endelea kukaa na mimi. Na wengi wanao comment sio wale watu ambao wana imani na maisha yangu ya kimungu.
Yeah.
Wale ni watu wale mahaters, tutaona kitafikia wapi.
Yeah.
Tutaona, si mnaona?
Sasa tulisema.
Si tulisema, ndio wengi wanao comment hivyo. Lakini watu wangu ambao wale wamesimama na mimi kweli kabisa, message zao ziko huko.
Wamekupigia simu, yeah.
Usirudishwe nyuma na watu. Wanapiga simu, wanatuma na message. Usirudishwe nyuma na watu, usirudishwe na maneno. Shetani anatafuta jinsi ya kujiinua, lakini hana nafasi pia ya kujiinua.
Hana nafasi pia.
Nipo kwenye utume. Yaani nipo kwenye utume. Nipo kwenye uinjilisti.
Yes.
Injili itawafikia tu kwa vyovyote.
Yeah.
Kwa hiyo hata nijizalilishe.
Wapo watu bwana, mioyo yao wanampenda tu Aggrey kwa dhati kutokana na lifestyle yako na nini.
Yes. Ehe.
Kuna namna pengine wameipokea kwa mshtuko sana. Hebu zungumza nao wale sasa ambao wanampenda Aggrey na maisha yake ambayo anayo kwa sasa.
Yaani wakae wakijua unanipenda mimi, unapenda wokovu wangu, tupende na ambao hawapo ndani ya wokovu, tuwavute tuwalete kwa Yesu. Hicho ndo ninachokifanya. Kwa hiyo mnavoniona niko sio na nani, niko na nani, nipo kwenye uinjilisti. Wewe tulia uone Mungu anafanya kazi gani. Wewe ukikaa huko endelea kuniombea tu. Mungu msaidie Aggrey asirudi alipotoka. Wewe piga goti, ongea na Mungu, acha kucomment. Instagram Mungu hayupo kule.
Ingekuja story bwana Aggrey ameonekana kalewa, hawezi hata kutembea, yuko bana fulani. Kweli watu wanaweza kufuata.
Ehe, amiba mambo sio vitu vyangu.
Lakini kwa nyumbani
Ah, nyumbani kwa Wema nitasikia sana ameenda, nimemuona.
watu
Nitaenda jamani, ni wa kwangu, nitamtupa. Siwezi, mbona mimi wakati wote mlinidharau, wote mkawa mnihitaji. Yeye alinikumbatia. Aggrey ananuka, Aggrey ana nini, ana maisha yule sijui nini, maneno kibao. Yeye alinikumbatia na mlimsema.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nini sasa hivi mimi niko sehemu nzuri nisimkumbatie yeye?
Yeah.
Eh? Ana shida gani ambayo amekosea sana kwa watu ambapo yeye asimjue Mungu?
Yeah.
Ah, sio sawa.
Sio sawa. Aggrey, kwa sababu umezungumza hapo, naomba pia tuweke tu sawa hii kwa sababu tuko pamoja hapa.
Haiko hivyo.
Umesema kwa walimsema sana, ni kweli kuna kipindi ambacho ulipitia changamoto, unajua tena mambo ya mitandao. Ilikuja hiyo story kwamba Wema akamtelekeza Aggrey hospitali kisabili, kashindwa kulipa, kaona mambo mengi, kaona akimbie na nini. Tupo na wewe leo hapa. Hebu tuambie ukweli. Kipindi kile unapitia ile changamoto na ulivyokuwa hospitali, ilikuwaje kama ambavyo watu wanazungumza kwamba Wema alikutelekeza? Je, ni kweli?
Oh, ukimuona Wema ni kumtelekeza mtu kwa ajili ya bili. Ukimuona tu Wema ni kumtelekeza mtu kwa ajili ya bili.
Au labda waseme shilingi labda ilikuwa kwamba mamilioni.
Hata ingekuwa milioni ngapi. Kwanza mimi nimeanza kuumwa niko kwa Wema. Karibia miezi miwili naumwa niko kwa Wema. Mpaka natolewa na watu wanajua mimi niko hospitali nimetokea kwa Wema. Ingekuwa mtu akunitelekeza angenitelekeza toka nyumbani kwake au asingekuja kunifuata kwangu. Nani aliyotoka akaja kunifuata mimi niende hospitali?
Au wanaosema mimi Wema alinitelekeza wangekuja wao basi, kama ni rahisi. Wasione kama watu wameokoka hawawezi kujibu chochote. Mimi unavyokuja ndivyo ninavyokupokea. Ukija kwa Waefeso unakuja kwa Waebrania. Kwa hiyo wasizani nitanyamaza eti kwa sababu ameokoka basi hatuweza kuongea.
Kuongea.
Wamwache dada watu. Alifanya kwa upande wake, amenipeleka hospitali, ndugu zangu walivyofika ikabidi na wao washike nafasi yao. Mimi sikuzaliwa na Wema. Mimi sio ndugu yangu ile dada, tumekutana tu juu kwa juu. Kwa hiyo sasa inapofika familia wanatakiwa kufanya kazi yao, wafanye kazi yao. Na sio kama alijitoa, alijitoa kwa sababu ya maneno ya watu. Lakini baada ya hapo kiko wapi? Sisi tuko wote. Niko zangu kanisani, naenda zangu kanisani, nafanya na suti nyingine anaishonea yeye. Twende kwa papa akapime suti ananunulia yeye. Kodi yangu ya nyumba inaisha ananilipia yeye. Kuna mtu anayejua au mpaka kila kitu tuongee? Anafanya kitu hiki na kitu hiki. Wamuache jamani. Mimi ndo nimeamua sasa, kama ni Bethlehem, kama ni Kanani, kama ni wapi nitaenda naye mimi. Waniachie mimi, kama ule ni msalaba, msalaba wa kwangu mimi. Wewe niangalie mimi ninachokifanya, mimi nitakuwa naye yeye.
Ni kweli wapo marafiki zako wa zamani ambao baada ya kusikia story yako ya kuokoka walikutenga?
Wapo na kama kunitenga watakuwa wamenitenga kwa wao mimi bila kujua. Kwa sababu mimi mtu akinisalimia namuitikia. Pametokea sijui kuna shida, sijui kuna msiba, kuna nini, mimi naenda.
Unaenda.
Sasa kama yeye amenitenga mtu ni yeye na Mungu wake, mimi anavyonitenga sioni kama kuna kitu ananipunguzia au ananiongezea. Kwa sababu mimi naona mimi pia kukaa mbali nao ndio naona maisha yangu yameenda vizuri jamani. Hela yangu naiona inakaa. Ingekuwa niko nao pia hela ingekuwa sioni. Tunakwenda kunywa mapombe na nini. Na mimi nilikuwa nikitoka yani lazima nikitumia hela yangu natumia na rafiki zangu. Kwa sasa hivi hela yangu naiona, mimi pia naona bora hata walivyokuwa mbali na maisha yangu.
AGGREY, tupo na wewe leo bwana, inabidi tumalize kila kitu.
Maliza.
Kuna kipindi tuliona ulitupostia mrembo fulani bwana. Kuna moment fulani nzuri nzuri, watu wengi wakahisi kuna ndoa inakuja ya AGGREY. Kwanza ilikuwaje ile na ilisha? Story ya ile post.
Wewe bwana wewe. Wewe alikutambulisha yule mtu wangu nani?
Ile posti bwana, sio mimi, wewe mwenyewe ni mtu wa mitandao, itakuwa uliona namna ambavyo Watanzania walipokea.
Na mimi lakini sije nani, wao ndio mapokezi yao. Unaona Watanzania walivyo eh? Yaani wao wakiona kitu ni hapo hapo wana panic na kucomment na kuandika vile wanavyojisikia wao. Lakini mimi sikuongea kitu. Mimi nimepost video wao wakaifanya wao wanavyotaka wao. Kwa hiyo mimi sikuongea kitu chochote.
Leo sasa utuambie kuhusu ile post.
Ipi? Mimi na mahusiano yangu unajua. Kwa hiyo hapo ukiongelea hiyo post hapo unanitafutia tena nani, unanitafutia shida nyingine hapo.
Au utakuwa umeikumbuka Una mahusiano yani ya ndoa?
Na mahusiano yangu mengine tofauti yani na mtu wangu hivyo hivyo eh.
Na mambo ya mitandao, Ambao hujawahi kuposti chochote.
Kwa hiyo sasa hii Sijaposti chochote na wala hatuhitaji hivyo vitu.
Kupitia hilo pengine tutegemee kuona ndoa hivi karibu.
Wewe kama utaona utaona tu. Kila kitu tuache muda uongee. Tusianze kuongea ongea, kuna husda bwana.
Walimwengu tena.
Walimwengu tena maneno ambapo wataanza kujenga picha tena.
Yeah. Najua AGGREY, inawezekana Juma akawa ni ndugu yako ambaye kwa mnaweza mkawa mnawasilianaga na ni sifahamu zaidi, lakini inawezekana akawa ni ndugu yako. Kupitia hili pengine kuna namna amekukwaza, lakini je, utakuwa umemsamehe?
Mimi hakunikwaza, sijui unanielewa. Mimi hakunikwaza. Yeye Juma pia hakuniongelea kwa ubaya, sema imepokelewa kwa ubaya, sijui unanielewa. Mimi kuwa kwa Wema pale sio kazi, sio shida, yani haina tatizo kuwa pale, lakini kuambia watu anakaa tena pale kwa Wema, hiyo imeleta shida kwa watu wangu pia, kuona kuwa siwezi kukaa kwangu, siwezi kupanga au kufanya nini, sijui unanielewa. Kwa nini amerudi tena kwenye maisha yale? Tayari kanitilia watu wangu mashaka na kuwakatisha watu tamaa. Kwangu mimi haikuwa na shida sana, lakini kwa watu wangu wanaonifuatilia mimi imeleta shida, kwa sababu kuna watu wananiamini, watu wananipigia kwa ajili ya kufanya counseling na watoto wao. Na waweka wapi kwenye nani, sijui unanielewa. Mimi hakunikata, sema kuna watu wamewakata ambao wananifuatilia mimi
ambao wamehisi wewe ni msaada wa watu wengine, Alafu vipi?
wa watu wengine. Kwa nini Mbona anatufanyia tena hivi? Hiyo amekata watu wangu. Kwa hiyo hiyo lazima angetumia busara. Alivyofanya sio sawa. Alitakiwa yeye aongee issue zake yeye na Wema kama vile hawajaenda sijui kwenye nini hivyo. Lakini kunitaja mimi pale imekuwa sio nzuri, hajatumia busara hivyo. Lakini kusema sijui amenikera sijui kufanya nini, a mimi sina kinyongo naye. Yeye kaongelea kwenye ugali wake. Yes.
Na mimi naongelea kwenye ugali wangu na watu wangu wanaoniamini. Mimi kule ilikuwa kikazi, ilikuwa kiuokovu, basi yeye angeniuliza kwanza, sio kuenda kulopoka tu kuongea.
Kwamba baada ya ile simu kwamba bwana yeye tu ndugu yangu AGGREY vipi tena bwana.
Ehe, hiyo kwa watu wangu imewavunja moyo na watu wangu mimi wanisamehe tu kwa jinsi walivyoipokea, lakini pia nataka niwaambie shetani ana nafasi na wala hicho kitu wao wasikiwekee, yani wasikiwekee maanani, yani nyinyi mnachotakiwa ni kukaa kupiga magoti na kuniombea tu. Yes.
Moja kati ya kapo pendwa kabisa ya watu maarufu bwana ni ndugu yetu Harmonize pamoja na Kajala. Naona wakati wamerudiana kuna posti uliposti kwenye Instagram yako, ni moja kati ya mtu ambaye ulifurahishwa na kurudi kwa mahusiano yao na kuonyesha kwamba unawapenda. Story ile ilikuja wiki moja tu nadhani, story tunayosikia tena ni kwamba ile uhusiano limevunjika bwana. Kajala ni mtu wako wa karibu, najua mnazungumza mambo pia ya kifamilia. Ni kweli wamerudiana tu na ndani ya wiki moja wameachana tena?
Ah, hao ndio walivyo bwana, mimi nishazoea. Leo unaweza ukashangaa wamewachana, kesho ukakuta kwa pamoja, huna hata cha kujitetea. Kwa hiyo yani wao hao ndio walivyo. Wako hivyo.
Wakati wanarudiana tulitangaziwa pia ndoa. Kajala alikuambia hilo swala kwamba lipo?
Hajaniambia kama wanaoana. Ila kaniambia tu kuna vitu vingi vinakuja. Sasa
Anasema kuna vitu vingi
kuna vitu vingi vinakuja, tulia.
Kwa hiyo hata hii kuachana tusiamini sana.
Msiamini. Huenda pia wanatafuta jinsi ya kiki nyingine. Watoke, mnashangaa kesho wamevalishana gauni hapo. Watu wako kanisani au wako msikitini, hamtaamini. Kwa hiyo yani wale waacheni tu.
Wanaachana wanarudiana, wanaachana wanarudiana. Kwa jinsi ambavyo unawafahamu, unahisi ni Harmonize anampenda sana Kajala, anashindwa kumwacha au wanapendana sana?
Yaani wale wanapendana. Na yule kijana pia anampenda sana, hata akimkosea ni mwepesi sana kuomba msamaha. Na hakuna kitu kizuri kama mtu akukosea alafu awahi kunani kuomba msamaha. Sasa yule kijana ni mwepesi kwa kuomba msamaha tu. Ah, mwepesi. Msamaha na zawadi vidogo vidogo hivi. Ah, mwepesi. Kwa hiyo lazima mtu lazima uelewe. Kwa hiyo hapo mtu msishangae kesho akakuta amerudiana. So shida zao wale kabisa.
Tumeona kwenye hiyo interview ya Juma Lokole amesema kwamba Wema Sepetu na Whozu wanajifungia tu ndani, ndio maana Wema atazidi kupitwa kimaisha na Hamisa Mobetto pamoja na Nana Dolls, kwamba anajifungia tu na Whozu, Whozu akiwa hana hela. Kwa jinsi ambavyo unaishi na Wema unamuona, ni kweli Wema anaweza akajifungia tu ndani bila kuwa na hela yote ya kutumia?
Kwanza maisha ya Wema hayako kwenye mashindano na maisha ya mtu mwingine yoyote. Hilo kwanza tuliweke clear. Wema anaishi maisha yake, ashindani na mtu. Na naamini riziki ya mtu ipo vile unavyoishi, unavolala na kuamka ndo riziki yako iko hivyo. Haijalishi ufanye kazi ama usifanye kazi, ile ndo riziki yake Wema aliyokuwa nayo. Ina maana Wema anavyoishi kila siku na maisha anayoishi ni kuna mtu anakuja kumpatia pesa nyumbani. Sina maana anatoka anafanya kazi ndo anapata riziki yake, sijui unanielewa. Toka ameanza kuishi Wema, ameshaenda kumuomba mtu pesa? Au ameshaenda kumwambia mtu naomba kazi au nitafutie kazi twende tukafanye kazi ili nipate hela ya kujimudu? Hapana, ina maana ni mtu ambaye anaishi maisha yake, anajua jinsi gani anapangilia maisha yake. Wema kujifungia na Whozu sio kama ana pesa au anashindwa. Kumbuka Wema ametoka kwenye kampeni, ana hela, ana taasisi yake.
Na Whozu, Juma anasema Whozu hana hela.
Whozu ana pesa ya kwake ambayo inamkizi yeye. Sijui unanielewa. Hajawahi kukaa kusema anamtegemea Wema kumpatia pesa. Ni mtu ambaye hata mimi mwenyewe mwanzoni nilikuwa naona huyu amekuja kwenye maisha ya Wema kama yeye ajipatie kitu. Na ambavyo nimeweza kuishi naye zamani, sio mtu wa hivyo. Ni mtu ambaye hata nyumbani mahitaji ananunua akiwepo. Umeme umeisha nyumbani atanunua. Sio mtu wa kusema amekaa nyumbani anategemewa, yani anategemea kila kitu kutoka kwa Wema au ana pesa kabisa. Kwa sababu Whozu anakaa kwake. Ukimkuta amekuja kwa Wema, amekuja mara moja, wamekaa wenyewe. Wale ni wapenzi, huwezi kumwambia tu wewe njoo au wewe usije. Si unanielewa? Kwa hiyo mtu kujifungia na mpenzi wake ni jambo la kwenda kuongea kwa watu kwa amejifungia tu ndani. Asijifungie asipate faragha na mpenzi wake. Au kwa sababu wewe kazi yako imekosekana kufanyikana.
Yani kwamba yote hayo pengine anakuja kwa sababu Wema ameshindwa kwenda kwenye kazi aliyo.
Amempigia Wema, alijiandaa na kazi na Whozu alikuwepo. Na akiwa anajua kabisa kuwa anasafiri. Safari yao imeahirishwa sisi chini mara mbili. Mtu mwenyewe ndo ameamua kutokwenda, wasimsingizie kaka wa watu jamani. Yaani wasimsingizie kabisa huyo Whozu. Whozu yuko na Wema kwa mambo yao binafsi. Hayaingiliani na kazi za Wema. Wema akiitwa sasa hivi kwenye kazi kokote anaenda. Na huyo Whozu sio kama ndo anakaa naye basi muda wote. Sema tu ni hivyo tu anakaaga karibu, Basi ndo huyo atakuwa anakuja hivi huku au Wema anaenda kwa Whozu hivyo. Lakini sio kusema yani Whozu ndo anamfanya Wema asifanye kazi. Mbona muda wote anafanyaga kazi na anaenda kwenye kazi zake bila Whozu kuwepo? Kwa hiyo Whozu sio sababu ya Wema kutokufanya kazi.
La kauli ya kwamba Whozu hana hela, hilo unalikataa.
Nalikataa. Nani anamhudumia Whozu kwake? Si ana familia nyumbani kwake, nani anamlipia rent? Anasema muziki anafanya na analipwa pesa. Kwa hiyo kwa nini mtu useme hana hela? Au kuna hela ulihitaji kwa Whozu, Whozu akakunyima? Hawamuachi kijana wa watu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.